Anachokifanya anachukua tena mali, tunashambuliwa sisi. Kwa hiyo jana tulikuwa tunacheza mechi ambayo kama unakuwa tungekuwa tumevaa jezi nyingine ilikuwa ni ngumu sana mtu kuamini kama hii ni Yanga. Kuna shabiki anasema jana Yanga alicheza vizuri kuliko Simba kwenye mchezo wa jana, au unampeleka Milembe yetu.
Akapeleka Milembe
Yaani ukiangalia wachezaji tuliosajili msimu huu wanawasha taa nyekundu kwa viongozi ya kuambia kama jamani, kuna kitu hakikuwa sawa kwenye usajili. Kama ukizungumzia offside ile ni goli. Kama utazungumzia goli offside, ile sio offside.
Ni goli.
Ni goli, itakuwa ni goli. Kama kishuka kilimaanisha offside ni clear goli.
Kwa hiyo goli.
Ukisema kama Diarra alimwambia maamuzi kuna tukio kashika, mbona kupigwa filimbi? Kwa hiyo maamuzi ikiwa tukicheza mchezo wenye intensity kubwa, maana yake timu inatuma ujumbe kwamba hatuna wachezaji wa kuweza kufiti katika spidi ambayo tunakutana nayo.
Ndani.
Kina Ula sijui mbona balaa lile. Zimbo jana kama alikumbuka kuvua viatu amshukuru Mungu, maana yule mtu alikuwa anataka kumvua nguo ile mapema. Kama tutafanikiwa kupata wachezaji hawa watano niliokuambia kwenye dirisha kubwa linalokuja, wakakliki, tutaelekea kwenye anguko moja kubwa sana.
Na wakakliki.
Wale viongozi kina Abbas Tarimba unaosikia wanazungumza pale, wazungumzi waliokuja. Yaani leo tumefikia wakati sisi kama Pacome tu hayupo tunashika vichwa. Lakini Yanga ilikotoka tumeenda kupiga na Mamelodi Sundowns sisi Pacome kina Aucho wako nje, yani akipungua kuna boko, akizidi mafuriko. Kwa masiala ni muda wote na ambao ile Basegeye ipo kwenye kibendera anamchukua mtu anaingia naye. Yule Liemba rafiki yangu ndo kama yule maokota yule. Hizi ya mtu kujiuliza Simba ameshinda shindaje? Maana ile mechi kama tungeshinda sisi ndio tungeweza kujiuliza bwana Yanga ameshinda shindaje mchezo. Yani, lakini tumwambie tuna Solomon Chui anatosha. Maana yake TFF inaonekana kama bwana Solomon Chui alikuwa ni mwamuzi alikuwa anagoma kustaafu. Kwa hiyo akamtafutia sababu.
Wamemtafutia
Sasa mwamuzi anafanya maamuzi kwa mita 8 kila tukio ana viroba na magunia.
pembeni hapo. Makawila, wewe una kauli yako unasemaje kwamba ukiona golikipa amekuwa man of the match?
Timu imecheza vibaya au timu imecheza ovyo au timu imevurunda.
Huyu ni mmoja kati ya viumbe ambao alishiriki jana pale New Amaan Stadium kushuhudia live kabisa kutoka Zanzibar, Makonde Mbishi. Ukisikia Makonde Mbishi kumbuka ya kwamba ni moja kati ya kabila ambalo limewahi kuongoza Tanzania.
Of course hilo ila mwisho limalizia hilo.
Yaani hilo usisahau. Ukisahau ujue unajitafutia laana.
Yaani unajitafutia laana maana sasa tukizungumza TRA tunazungumzia huyo mtu kutoka ukanda wa kusini ndio alikuja akabuni akasema jamani tuwekeni mamlaka ya kodi kamili.
Ah, kumbe hilo jambo jingine jipya Makonde huyo.
Kabla yake ya kukuwepo, kuwepo mamlaka hiyo kabla yake. Ndio Mswahili wa kwanza kuongea Kiingereza fasaha.
Makonde.
Benjamin William Mkapa.
Acha wewe.
Kalala Lupaso hapo. Tuondoke tuzungumzie football.
Ndugu yangu bwana, jana dabi ndio imetamatika baada ya wewe kutamba sana, ulitamba mno, mwisho wa siku sare sare bila bila, pointi moja moja. Simba kama walikuwa wamekaa koni hivi jana, ni kama kuna kitu walikuwa wanakitafuta hivi.
Nafikiri kwanza game imeisha na kutamba kwangu au kutamba kwetu nafikiri ilikuwa ni kwa sababu ya historia. Tulienda sana na historia ya Simba, tumemfunga michezo 6 lakini pia mfululizo, lakini pia tukaenda na historia ya ile mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wetu ambao mara nyingi wamekuwa wakitoa matokeo kwenye dabi, lakini jana ametu surprise na umetuma ujumbe jana tena mwingine kwamba Simba wapo kwenye sehemu ya kujenga timu na wanajitafuta ili kuja kuchukua nafasi yetu.
Mfululizo.
Kwa hiyo na sisi tunaweza tukalitumia lile kama somo kuangalia jinsi gani tunaweza tukaboresha kikosi chetu ili tuendelee kwa vizuri zaidi. Lakini ukiangalia mechi ya jana unaona kabisa Simba alidominate muda mwingi mchezo. Hata ukiangalia uwezo wa kukimbia wachezaji wa Simba na wa Yanga kwenye uwanja jana, walikuwa wachezaji wa Simba kwenye kila tukio walikuwa wanafika kwa wakati kuliko wachezaji wetu. Kwa hiyo nafikiri wamecheza mpira vizuri sana, wamecheza mechi nzuri na isingekuwa surprise kama angepata matokeo tofauti na wale aliyopata jana. Yani kama angeshinda goli moja mbili isingekuwa surprise ya mtu kujiuliza Simba ameshinda shindaje. Maana ile mechi kama tungeshinda sisi ndio tungeweza kujiuliza bwana Yanga ameshinda shindaje mchezo. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea ndani ya uwanja, Simba alikuwa ni timu bora, sisi tulikubali kuwa timu ya pili, mara muda mwingi tulitumia kwenye kuzuia, Simba alishambulia na hata ukiangalia tulishindwa kufanya zile transition zinaitwa. Yaani hata mashambulizi ya kujibu tulikuwa tunatushinda. Hata tukipola mpira kwenye eneo letu la fullback unapigwa mpira katikati, Damalo anajua mwenyewe anachokifanya, anachukua tena mali, tunashambuliwa sisi.
Unafia hapo hapo.
Kwa hiyo jana tulikuwa tunacheza mechi ambayo kama unakuwa tungekuwa tumevaa jezi nyingine ilikuwa ni ngumu sana mtu kuamini kama hii ni Yanga inacheza. Na ukija kumwambia mtu kwamba hii timu ndio ilifunga hii timu mechi 6 mfululizo, hauwezi kuamini, anaweza kuuliza mama, yani imefunga fungaje?
Huwezi amini.
Kwa hiyo nafikiri jana na jana tulistahili kuadhibiwa kwa jinsi tulivyocheza, tulistahili kuadhibiwa.
Yaani ilikuwaje walikuwa wanacheza hivi hivi au?
Ndio maana nakwambia matokeo ya kupata alama moja ni matokeo ya kushukuru sana kwa vile timu ambavyo ilikuwa na perform jana. Kama kuna mwana Yanga ameridhika jana na Yanga ilivyocheza jana, basi tunaweza tukampeleka hata Milembe tukamwangalia kidogo. Inawezekana sio mwenzetu au ana matatizo ya afya akili.
Wewe unahisi kabisa wanaokuangalia sasa hivi wapo ambao hawajaridhika.
Yaani kama kuna shabiki anasema jana Yanga alicheza vizuri kuliko Simba kwenye mchezo wa jana, au utampeleka Milembe Apelekwe Milembe au itakuwa sio Yanga.
Akapeleka Milembe.
Maana mtu ambaye hataki kuzungumzia uhalisia ambao unaweza kusaidia timu kujenga, huwa anakuwa sio Yanga.
Jana Simba ni kama walikuwa na vipindi vingi sana vya kuwashambulia. Wewe ulikuwepo uwanjani na upande ulikuwa umekani wa mashabiki wa Yanga, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mlikuwa mna hali gani wakati muda kidogo watu wameleta, muda kidogo watu wameleta?
Hali ngumu sana. Unajua hali ngumu ile imetokamana sio tu na kile kilichokuwa kinafanyika uwanjani na yale ambayo tulishafanya kwa Simba kwenye michezo 6 mfululizo. Hiyo ndio ilikuwa inatupa hali ngumu. Kwa sababu wao walikuwa wanamaliza tu maneno kusema mmetufunga kwa mipango, tupige ngoma sasa na sisi tushajua mipango yenu. Na sasa hivi mnakanyaga mguu tunakanyaga. Kwa hiyo hata ukiangalia ile mechi inavyoendelea na yale mazungumzo yanayokuta jukwaani, unakuwa una sababu muda wote unaona kama goli linafungwa. Muda wote.
Na muda wote mbona kama anachungulia.
Al-Fatiha jana zimepigwa nyingi sana. Tumepiga Al-Fatiha nyingi sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 25 ilikuwa ni balaa Chagamba. Yaani ilikuwa ni kama Rufiji. Ni kama yanaenda kumoja, sio mchezo Chagamba.
Yanaenda upande mmoja.
Sio mchezo.
Ila majaruhi
Yaani akipungua kuna boko, akizidi mafuriko. Kwa masiala ni muda wote na ambao ile Basegeye ipo kwenye kibendera anamchukua mtu anaingia naye. Yule Liemba rafiki yangu ndo kama yule mokota yule.
mokota
Yule mokota. Liemba ile jitu lile.
chizi mpira.
Ile jitu rafiki yangu ile jitu. Simba jana kama angepata playmaker kama Chama kwenye ubora wake. Na sijajua ni kwa nini mwalimu alitumia jana force number 9. Ndio kama kutunusuru tu sisi. Ndio kama kutunusuru. Ile mechi kama na Selemani Mwalimu si balaa ile.
Ndio mmenusurika hivi.
Ile mechi na kama imetunusuru. Angalia alivyoingia Selemani Mwalimu. Mechi ulionaje? Kwa hiyo mwalimu alivyokosa kuanza na Selemani Mwalimu, kuanza na force number 9 kama alitupumulisha sisi. Yaani sisi tulipumua, tunasema afadhali. Yaani kama angeanza na typical, yani striker kwenye dakika ya kwanza, sidhani kama angemaliza dakika 40 bila kupata bao.
Seka.
Lakini kitendo cha kuanzisha viungo watu pale mbele, maana yake walishindwa kupata mtu wa mwisho wa kumtengenezea nafasi na kwenda kumalizia. Kila mtu anakuwa ni mbunifu wa kutengeneza nafasi. Hakupatikana yule mtu ambaye yeye kazi yake ni kusubiri nafasi na kwenda kumalizia. Kwa hiyo mchezo wenyewe utakuwa uishe kipindi cha kwanza. Yaani kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa unakwisha, kwa sababu kwenye historia ya michezo kama hii, unapomfunga mtu kwenye michezo mingi, mchezo unaokuja ambaye na yeye anakuwa anatafuta kujikomboa, kama anapata goli Chagamba linakuwa kubwa sana goli lake.
Cha kwanza tu.
Yaani jana kama ningepatikana goli bana Simba angescore goli pap, mechi ilikuwa inakwisha. Kwa hiyo kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili chenyewe walikuwa wanavichukua wao kwa nyakati tofauti tofauti kwenye kucheza. Kwa hiyo sisi nafikiri na hiki kinaonekana kama ni kitu ambacho kinatuma ujumbe kwenye timu yetu. Yaani ukiangalia wachezaji tuliosajili msimu huu wanawasha taa nyekundu kwa viongozi ya kuambia kama jamani, kuna kitu hakikuwa sawa kwenye usajili msimu huu Young Africans. Yaani hilo ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Hatuwezi kila siku kutupia macho upande mmoja, lazima tupie macho na pande, kwa sababu Chagamba Yanga tutoka kwenye benchi la Faisal anaanza Aziz Ki yuko nje. Siuelewa sijui.
Sawa sawa.
Tumetoka kwenye sehemu ambayo Max yuko nje. Mzize anaanza, Max yuko nje. Sio umeelewa Chagamba?
Ndio.
Lakini sasa hivi angalie baada ya kina Pacome kukosekana, baada ya kocha ya kwanza kutaja, geuka kwenye benchi la Yanga.
Hakuna mtu ambaye unamuona kwamba huyu anaweza kaja kabadilisha.
Unamwona Okello, Buba Jammeh, Shani Ibrahim. Si umeelewa? Kwa hiyo hata ukiangalia upana kikosi chetu umepungua sana. Na eneo tuliopo ndio eneo ambalo timu inatakiwa itumie nguvu nyingi sana kulishikilia pale, kwa sababu unapofika juu maana yake kuna asilimia 80 za wewe kurudi chini, kumaintain kubakia kwenye nafasi.
Ndio mtihani zaidi.
Ziko timu chache sana duniani ambazo zinaweza, na ndio mtihani ambao unatukuta sisi. Na msimu unaokuja kama hatutafanikiwa kusajili wachezaji watano wakaja kukili kwenye kikosi chetu, basi tunaelekea kwenye anguko kubwa sana. Yaani kama tukikosa wachezaji wanne mpaka watano ambao watakuja kucheza kwa uwezo mkubwa, usajili huo level yake huo akina Pacome, level yake huo akina Azizi, level yake huo akina Fistoni, level yake huo akina Bangala, wale ambao walikuwa wanacheza Yanga, lakini chini ya, lakini sio hawa akina Buba Jammeh.
So hawa
Hawa ni wachezaji ambao walitakiwa wao wawe wanaingia baada ya kikosi cha kwanza kuwa kimetajwa. Lakini leo kama umemsajili Buba Jammeh unategemea aje kwenye kikosi aanze mtu kama Okello? Maana yake hawa ni wachezaji ambao daraja lao ni la kawaida, sio daraja la watu ambao walishaitumikia Yanga. Wengine wameshakaa muda mrefu. Kwa mfano ukimwangalia Maxi, unajua daraja la wachezaji tunaopata ni wachezaji ambao wa daraja la tatu. Wachezaji hao ukifanikiwa kupata mchezaji mwenye viwango vya juu, maana yake umri wako unakuwa unaelekea mwishoni.
umesogea.
Ukitaka umri mdogo ndio unakuwa standard za kina Okello. Kwa hiyo watu kama kina Max, kina Pacome ni wachezaji ambao unatakiwa watumie sio zaidi ya miaka miwili. Ukianza ukishamaliza miaka miwili kwenda miaka mitatu ndio unakuja kukuta mambo kama kina Khalid Aucho na wengineo. Kwa hiyo nafikiri tunatakiwa tujipange hapa kwenye kuangalia vipaji vya wachezaji. Sasa tutafuta wachezaji wa kuja kuwatumia kwenye miaka miwili, nikimaanisha hawa wanaonekana ambao washacheza labda kwenye ligi nyingine ambazo zina ubora kuliko kwetu au timu kubwa kuliko timu yetu, tukaenda kuchukua huko waje kutusaidia kwenye msimu hili. Hiyo arejeshe Yanga, kwa sababu ujue mara nyingi tulikuwa tunaizungumza Yanga, pale ambako ilikokuwa na hapa iliko na ina mwelekeo ambao tunaona ikiwa inaelekea.
Yaani yenyewe kwa yenyewe.
Sasa hivi kila tukicheza mchezo wenye intensity kubwa, maana yake timu inatuma ujumbe kwamba hatuna wachezaji wa kuweza kufiti katika spidi ambayo tunakutana nayo.
Lakini michezo hii ambayo tunaonekana timu tumezikamata, hii huwezi kuona tatizo. Kwa mfano ukiangalia Yanga kwenye mchezo wa JKT huwezi kuona matatizo, lakini rudi nyuma kwenye michezo ambayo Yanga wamepewa game kweli kweli.
Kweli.
Kwa hiyo kabingwa ile, ukija kwenye mchezo kama jana, maana yake unakutana na mpinzani ambaye na yeye anahitaji kitu, sio lakini sio mpinzani kama JKT unamwona kabisa kuanza dakika ya kwanza mpaka ya 10, timu ambayo inasubiri yenyewe kama inakuuliza utanifunga saa ngapi au utaki.
Kabla bingwa ile. Au utaki.
Kwa hiyo lazima tutengeneze timu ambayo itakuja kushindana na Simba. Huyu Simba huyu tusimwangalie tu leo.
Kwa nini?
Hata yeye kumbuka hii level ambayo sisi tuko nayo sasa hivi, Simba alikuwepo.
Alifika
Lakini sisi tulivyokuwa tunajiandaa sisi kutaka kuchukua nafasi yake, watu pia walikuwa waamini amini hivi hivi. Yaani ni sehemu ngumu sana ambayo sidhani kama kuna watu wengi wanaiona. Kama tutafanikiwa kupata wachezaji hawa watano niliokuambia kwenye dirisha kubwa linalokuja, wakakliki, tutaelekea kwenye anguko moja kubwa sana.
na wakakliki.
Wale viongozi kina Abbas Tarimba unaosikia wanazungumza pale, hawazungumzii tu hivi hivi Chagamba, wala wana uchungu na Young Africans. Wanajua faida ya Yanga kufanya vizuri, wanajua faida ya Yanga kusajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo wale wanatuma ujumbe kwa viongozi kwamba jamani, tunakoelekea tunaelekea kwenye anguko kulingana na usajili ambao mwaka huu tumeufanya. Kuanzia dirisha kubwa mpaka dirisha dogo, hatujapata wachezaji ambao wangeweza kututoa pale tulikokuwa au kutubakisha kwenye standard ile ile.
Ndio.
Wengi waliokuja, yani leo tumefikia wakati sisi kama Pacome tu hayupo tunashika vichwa. Lakini Yanga ilikotoka tumeenda kupiga na Mamelodi Sundowns, sisi Pacome kina Aucho wako nje, yao kwasi Aucho Pacome wako nje, na tumekwenda kucheza kule mechi zote mbili na tumefanya vizuri.
Hakuwemo.
Kwa hiyo timu inatuma ujumbe kwa viongozi kwamba kuna daraja ambalo tulikuwepo sasa hatupo, lakini pia hata ile ya katikati ambalo tupo sasa linaonekana kwamba halipandi wala libaki pale pale, linaendelea kudondoka, sio kama linaelekea kushuka.
Kama linashuka sasa. Linashuka
Kwa hiyo lazima viongozi waangalie sehemu, waende wakafanyia marekebisho kwenye usajili, tufanye usajili wa wachezaji bora ambao watakuja kukliki kwa muda mfupi. Wenzetu wamefanikiwa sana kwenye usajili msimu huu. Angalia wachezaji walikuja dirisha dogo. Umeona dirisha dogo ndio kina ile Liemba, kina Ula sijui.
Wote wamo ndani.
Umeona balaa lile. Zimbo jana kama alikumbuka kuvua viatu amshukuru Mungu. Maana yule mtu alikuwa anataka kumvua nguo ile mapema.
Dakika ya pili tu.
Masala alipokea mali kama nne yule mtu. Afu aendi kokote, anakuja hapa, anataka hapo kwenye miguu pale pale anataka yule mtu.
Anakuja nakutaka wewe. Hapo hapo ulipo.
Nikasema Zimbo watu kama ndo namsumbuaga.
Ambao hawamuogopi mtu.
Jana amefikia hatua mpaka pombe namba Mungu anapiga vitobo vile rafiki yangu. Sasa unasemaje? Kwa hiyo hawa nao wanaendelea kutuzoea. Na dabi inao kuja ikiwa Benjamin Mkapa, watu 50,000 wanaweza kawa Simba au 40.
Dabi ijayo.
Dabi ijayo ikiwa Mkapa, wa Simba anafikisha mashabiki 40,000 kwenda juu. Kwa sababu mechi ya jana walikuwa wanaona kama sio walikuwa wanaona nani, walikuwa wametuzidi kwenye kila idara.
Kwa nini? Isipokuwa goli tu.
Isipokuwa tu hakupata goli.
Kupata goli.
Na hiyo kupatikana goli na kila mtu anakuwa na mitazamo yake. Wengine tena wanazungumzia mambo ya maamuzi, wengine nini.
Tena hapo hapo tuambie kwamba ile heda ya Selemani Mwalimu ile kweli goli sio goli?
Kwa hiyo
Goli halali ama sio goli halali? Haijalishi ni kipi kilitokea kabla.
yani ukizungumzia kama ukizungumzia offside ile ni goli. Kama utazungumzia goli offside, ile sio offside.
Ni goli.
Ni goli, itakuwa ni goli. Kama unazungumzia tukio la offside, maana wengine wametengeza nywele, wametengeza cheni tena. Wanaanzia mbali, huko kuna mtu alinawa, kuna mtu. Sisi tunaangalia linesman ameamua nini.
Alishika, kuna mtu anasema alishika.
Kama wewe usizungumzie tukio ambalo linesman hajaliamua.
Kile kishuka kimemaanisha offside.
Kishuka kimemaanisha nini?
Kilimaanisha offside kile.
Basi goli clear goli.
Kwa hiyo goli.
Kama kishuka kilimaanisha offside ni clear goli. Ukisema kama Diarra alimwambia maamuzi kuna tukio kashika, mbona kupigwa filimbi? Kwa hiyo maamuzi alisubiri maamuzi ya refa, ya maamuzi msaidizi. Maamuzi msaidizi amesema ni offside, tukija kuangalia sio offside. Si ndio? Kwa hiyo nafikiri ni goli, kwangu mimi ni goli. Ilikuwa ni goli halali ambalo lilistahili Simba kupata. Kwa hiyo waamuzi hakuwa makini, hata mshika kibendera hakuwa makini, na nafikiri mchezo ule yapo matukio kadhaa ambayo yalishafanyika ambayo hakuwa offside, lakini kwa sababu lile mpira ulishafika kwenye nyavu, maana yake tunazungumzia tukio la mtu.
Uliingia ndani ya nyavu.
Kuna tukio la mtu unaweza ukawa umenyang'anywa nafasi kama ile ambayo watu wanazungumza, watu wengi wanazungumza Dube, lakini Simba anazungumzia tukio la kuwanyang'anya goli.
Ya Dube, ya Dube ndio goli.
Kwa hiyo kuna tofauti mbili, kuna nafasi na goli.
Huku kuna nafasi, alafu kuna goli.
Sasa tukianza hapa kukaa tunahitaji kwamba nafasi ndio ionekane kitu kikubwa kuliko goli, hiyo itakuwa hiyo sio. Kwa hiyo nafikiri tukio la Simba ilikuwa ni tukio ambalo lilistahili kuwa goli, tukio la Yanga litakuwa liwe clear chance. Sasa inategemea Mungu angeamua nini baada ya hiyo clear chance ya Dube, kwa sababu huyo Prince Dube sio clear chance kafunga na sio clear chance kakosa.
Goli ama sio goli.
Kwa hiyo ingetegemea finishing ya Dube ingekuwaje, lakini tukio la Simba manake ilikuwa ni tukio ambalo Selemani Mwalimu alistahili leo kuamka na goli moja ambalo kaifunga Young Africans. Kwa upande wangu mimi binafsi ukiacha ukiniambia kishabiki maana yake nitatafuta sehemu ya kubalance. Hiyo ndo nitazama chini wewe nungu nitanyanyuka nitakwambia hapana.
Utatafuta sehemu ya kushikilia. Utatafuta pa kushikilia.
Maamuzi alikuwa sahihi sana simindandai, lakini mpira unachezwa hadharani. Kwa hiyo nafikiri vilio vya waamuzi vimekuwa ni vilio vya soka la Afrika kwa sasa hivi Chagamba.
Maana hata tukiangalia waamuzi wetu wa daraja la juu ndio wale ambao kina Sedumani wanataka kutia mali kwa pani watoke nje ya uwanja. Hao ndio waamuzi ambao tunawategemea at least wapo kwenye mataifa ambayo muda mrefu yameendelea kisoka.
Ndio. Yameendelea na tunawaamini wao.
Tunaona tunawaamini wao, lakini bado naona kuna matatizo. Kwa hiyo nafikiri iko haja sasa hivi kwanza hawa waamuzi imekuwa Mwinchui Kayoko, si nani, yani wale, kama ni wale wale. Nafikiri sasa bodi ya ligi kama inahitaji kweli kuifanya ligi iwe bora, wawekeze kwenye sehemu ya waamuzi. Nafikiri ndio sehemu ambayo mimi naona inatuangusha sana kwenye soka letu. Ukiacha tu hizi mechi ambazo zinakuwa zinazungumzwa kwa ukubwa, zinakuwa mechi kubwa, lakini hata kwenye mechi ambazo za madaraja ya kati pia unaona vitu vingi vya ovyo vikifanywa na waamuzi. Kwa hiyo nafikiri hii ni mechi ambayo inashika hisia za watu wengi, na ndio maana unakuta tukio moja linaweza kushika hatamu ya kuzungumza.
Lakini Makawila mtani kakudharau jana.
Sio kanidharau, kunidharau kwa sababu jana Simba alikuwa ni mtu kama ambaye kama mfungwa aliyokata pingu.
Ndio.
Mfungwa akishakata pingu akiona barabara shehe, maana yake yule yuko kwenye mawili, umkamate au aondoke au afe. Hawezi kukubali tena mkamate.
Hawezi kubali tena mkamate.
Na jana Simba waliungana kidogo dabi hii. Waliacha uzungu, sasa nakwambia. Hebu nikumbushe dabi ya mwisho katika sita tutafunga. Ulizoona mambo wale watu malalamiko kwa kuposti mpaka matobo. Mpaka matobo yamepostiwa.
Nasikia mmepiga drill kwa chumba chao.
Wanasema hao uthibitisho uko wapi? Yaani msimu dabi hii unajua kama Simba kama mfungwa aliyokata pingu.
Wamesema chumba
Mpaka matobo yameposti.
Wanasema hivi chumba wamekikagua usiku.
Wewe umeona mtu kaenda na usembe anamwaga mwaga pale. Kina Kibabage hujaona anapuliza usembe ule.
Ndio tena na maji. Na maji.
Maji juu, maji ya upako kila sehemu.
Maeneo yale yale.
Sasa wakafanya uzungu. Wangeendelea na uzungu wao. Waendelee na uzungu, sasa fanya uzungu.
Lakini Makawila zile drill kweli Makawila hujahusika.
Na ni propaganda Chagamba, hamna drill sasa.
Propaganda pametobolewa.
Hapa pametobolewa sitobolewa inaweza kuwepo tu. Sehemu ilikuwa inapitisha pipe.
Tobo jipya.
Sehemu ilipitisha bomba ilikuwa ni sehemu ya pipe IC imefunguliwa bomba yani imebaki. Hii si hivyo. Huyo Chagamba huyo mechi hujazielewa wewe.
Hamna Makawila.
Mechi hizi Chagamba, unajua mimi ninavyofanya mazungumzo yangu, watu wengi wanatafsiri kwamba wanazungumza kwa ajili ya mchezo fulani. Mimi ujue nilikuwa naizungumzaga Yanga mara nyingi sana, wewe Chagamba nifuatilie. Mimi naizungumza Yanga baada ya kuangalia, nachukua kumbukumbu ya michezo kadhaa iliyopita nyuma, alafu ndo nakuja kujumuisha na mchezo huu, na ndio maana nakuta maneno yangu mara nyingi yanakwambia kama Taurati. Maana yake wengi wanazungumzaga kwa kuchukua tukio la mchezo mmoja.
Arudi nyuma.
Kama Yanga ingecheza mechi tano nyuma ambazo zina intensity vizuri, mimi mechi ya jana ningekwambia tu dabi ndo kawaida yake. Lakini mimi mechi ya jana naizungumza nje ya dabi. Naizungumza ni kama mchezo ambao Yanga ilionekana imekutana na timu yenye intensity kubwa sana kuliko hata yenyewe.
Kuliko hata yenyewe tena.
Na ukiangalia iko michezo kama mitatu minne nyuma ambayo tumekutana na timu inayocheza daraja la dini Simba ambayo kacheza jana, pia tumestruggle hivyo kupata shida. Kwa hiyo ingekuwa ile michezo ambayo tumekutana na mpinzani mwenye daraja la zaidi ya Simba au kama Simba, tumeweza kumaintain na kucheza vizuri. Jana ningekwambia tabia za dabi, lakini umekuwa ni mwendelezo wetu kwenye michezo ambayo inaonekana na ushindani mkubwa. Timu yetu inakaa nyuma mara nyingi, lakini hata mashambulizi ya aina mashambulizi tunayofanya ni mashambulizi ambayo yanaonekana hayana tija na sio soka ambalo Yanga tumelizoea kuliona kwenye timu yetu. Hapa ndio sehemu ambayo mimi nashikiliaga. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa Yanga kucheza michezo ya aina hii ya ushindani kwenye level ile ambayo jana tumecheza. Sasa hatutaweza kufanikiwa kama tutaendelea kufanya vile. Sasa tusije tukasubiri mpaka tumedondosha alama 6. Unakuja mchezo wa Singida Black Stars, unakwenda kulivaa jitu kama Florent Ibenge.
Lakini nimesikia
Ukicheza vile dhidi ya Ibenge brother, tukipata sare Yanga mimi nakupa 10,000. Yaani mwalimu akaenda na approach yake kuzuia dhidi ya Ibenge. Ibenge yule ambaye anabadilika kila baada ya dakika 10. Kwa sababu jana pia umekuta Steve Barker yenyewe ndio vile na Kitambi Unguja. Mlio kasema Kitambi Unguja yeye naye.
Ndio maana yake nini?
Si unaanza vile unamaliza vile vile.
Unaanza vile vile.
Unamaliza vile vile yani Kitambi Unguja sio mtu mwenye tumbo bwana pia anakaa tu hajiwezi. Ndio tunaita Kitambi Unguja kile.
Wamemaliza bado wakawa wanafanya mazoezi.
Jana natoka nje ya uwanja sasa mtu anambia tetemeka kwa furaha na neti mtu asabi kwa Simba anambia unaona sabarai. Yaani nimesimama hivi eti anajifanya yeye ananitisha mimi kwamba yeye kama ndio kikaragosi wa Kaaba Karaba mtiifu. Kanikala nyuma yangu tetemeka kwa niko hapa ananitetemekea mimi. Sasa unaona dharau hizi. Si hatuwezi kwa vilikuu dhidi ya hawa. Tunahitaji kusajili wachezaji msimu ujao, tufanye usajili wa balaa kubwa sana ili turudi kwenye lizimu yetu. Na ninaamini viongozi tunao wenye jicho la kuona msimu huu inawezekana ni wanadamu hawa. Hakuna mwana Yanga ambaye anastahili kupeka lawama katika usajili wa msimu huu. Hakuna timu yote duniani ambayo kila msimu inaweza ikasajili vizuri.
Ikasajili vizuri.
Msimu huu tunahitaji kuipa nguvu timu yetu ili twende tukachukua ubingwa, ingawa inaonekana imeshuka pale ambako tulikuwa kwenye misimu miwili iliyopita.
Ilipokuwa.
Kwa hiyo nafikiri tuwekeze nguvu kwenye kusapoti timu. Sasa hivi tena nafikiri ni sehemu hiyo ambayo hiyo tuwekeze nguvu sana Chagamba.
Mimi naujua, mimi waga na mashaka ukiendaga Zanzibar kuna mambo waga unayabebaga.
Hamna, nilikwenda tu vizuri na sasa nilikwenda kama ambassador Chagamba, unajua.
Sawa, lakini Makawila twende mbele turudi nyuma.
Nafikiri
Ndio mechi inaisha watu waendelea na mazoezi tena.
walitaka hii. Mimi nimelala hapa mzee Dalali hapa. Uwanjani hajaenda yule mzee. Uwanjani hajaenda.
Mimi chumba hiki, mzalali kaa chumba hiki.
Ajenda uwanjani.
Kwa masiala. Aliungana kweli kweli. Ha! Wachagamba wala wale bakia huku, umeangalia kwenye Azam wewe umeangalia kwenye television.
Wale walitaka mechi.
Hii aliacha uzungu hii. Uzungu aliacha, ndio maana umeona vidumu vimekuwepo.
Kaingia Kiswahili sasa.
Vidumu wa maji nini, si maji ya kanga, si maji ya nani.
Kama nini?
Yaani mwaga damu ya kanga na mwagwa hapa. Kwa masiala damu ya kanga kanga ndio namba tena kanga yenyewe sio kufugwa.
Damu ya kanga.
Twa, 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 Simba Sports. Wamejua akasema maana hii kama mbwai mbwai haizi kwa mara saba. Ah, jana digital mawe jana Chagamba sio mchezo.
Walikataa.
Zanzibar yote jana, Zanzibar yote ilikuwa Simba. Yote Zanzibar. Yote. Yani yote.
Yaani Zanzibar ikawageuka.
Sasa unaongea nini Chagamba?
No.
Umepigwa mpira mwingi, makosa ya kiuamuzi yameonekana, ukiweka kwenye uzani maana yake atakuwa yameathiri Simba 60% uwanjani. Lakini tumwambie tuna Solomon Chui anatosha. Maana yake TFF inaonekana kama wala Solomon Chui alikuwa ni mwamuzi alikuwa anagoma kustaafu. Kwa hiyo akamtafutia sababu.
Wamemtafutia.
Sasa mwamuzi anafanya maamuzi kwa mita 8 kila tukio Sheikh. Kila tukio kwa mita 8. Ah, kuna tukio moja lililofanyika la kukimbilia yeye akaonekana yuko sehemu. Filimbi anapuliza baada ya sekunde 10. Unasemaje? Kila tukio anapuliza filimbi baada ya sekunde 10.
Hapa na kule.
Hapa na yaani tukio lishapita, pasi mbili ndio anapuliza filimbi, ngoma inarudi hapa. Sasa ndio alivyocheza dabia.
Kwa kama
Kwa bodi ya ligi shehe anaonekana kutafuta sababu. Staff mzee wangu natosha. Hatoka kutoka kipindi cha kina Mkamia bwana mpaka leo. Sasa Mwinchui kaanza kuchezesha leo.
muda
Wewe Mwinchui unajua kaanza kuchezesha lini? Kwa kumbukumbu yako.
sikumbuki vizuri.
Mwinchui sikujui kama hajakutana na kina Ezekiel Malongo kwenye mpira.
Ah, wewe 2000.
Mwinchui ana miaka 54. Miaka yake 54 kaanza kuchezesha yule namba toka suko katoka si TFF si vijana gani suko. Mpaka leo yuko na Solomon Chui. 70% anachezesha na Mwinchui amestaafu.
Ah.
Wewe unamwona leo?
Kwa huenda sasa ndio vijana kwa mzee.
Bana, mali zinapigwa rafiki yangu, kama kuna ile moja rafiki yangu mwalimu, mwalimu rafiki yangu jana akachukua mali moja namba kama mtu kweli naambiwa.
Kumbe sio mtu eh.
Ah, si ndulute. Yaani ndio nimemuelewa Masatu kwa nini anasemaga yule mpanzo passport yake chane chane. Ile saa 12 ile msiba ule.
Jioni ile kana kumpa Diarra.
Yule mtu kachukua maana mpaka angalia juu kaongopa kumbe kule rafiki yangu. Kapiga papa na chwa. Ah, ile liemba leo umeokota Simba. Ni dhambi tu kumsifia mchezaji wa Simba kwa Yanga, lakini wewe umeokota.
Ila wameokota.
Ah, yule mtu yaani kama Jeruti alitoa ahadi ya kuwasajilia Simba mchezaji mzuri, hana deni.
Makawila wanasema hana deni pale.
Wao analizika na muda mwingine. Sasa sababu afanye nini tena? Hebu nitajie mchezaji mwenye ubora anamzidi yule Liemba pale Simba.
Pale hana deni.
Mmoja tu.
Hata Libasi.
Libasi leo kwa Liemba, Wachagamba unaangalia mpira umesinzia. Yule mtu anakupa pasi za lawama. Pama sana speed ana power, alafu ana jicho na pasi inafika. Anapiga Chagamba huko mbona wewe kwenye TV unaangalia vipi? Alipiga kidude kimoja jana, mimi kwa sababu si nilikuwa VIP.
Ah, ulika VIP.
Alipiga kidude kimoja ile bai yule nani rafiki yangu yule. Cha. Alafu yule mara kaiongopa afa kairudisha. Nikakuta rafiki yangu yule Duke Abuya akapiga myayo tu. Ile kanyanyua mguu afa hapa hapa, nikamwambia ngenda Duke Abuya alikuwa anadhalilika. Pama siara yule mtoto.
Alishtuka mapema.
Alafu jamaa yuko, yani jamaa yuko I see. Hivi unajua tukio la Kibabage angalia ile sehemu akwenda kupiga yule mtu ile mpira paka dana save. Yaani kitendo cha yule beki wa katikati wa Yanga kusinzia tu ule mpira umempita. Yule mwanaume kashafika. Jana tumekaa kila kishika mpira yule jamaa tunakubatiana hivi. Yule basi gani mchezaji dakika 30.
Mnashikana kwanza. Ah, za mapema tu mwanzoni.
Mapema tu baada ya dakika 30 akapoa. Alipoa sana lakini mwanaume yule Liemba kile chuma rafiki yangu ni dhambi tu kumsifia mchezaji wa Simba.
Moto umekata. Lakini
Injinia angalia hii mikataba vipi sio miezi 6. Sababu yeye tutumie mjanja mjanja nao.
au mkopo.
Ah, ndio hiyo ndio angalie, sio miezi 6 huyu. Huwezi kwenda kuangalia kutafuta chumvi kwa ajili ya nyumba nani wakati jirani na viroba bana.
Jirani yuko pembeni hapo.
Ana viroba na magunia.
Makawila, wewe una kauli yako unasemaje kwamba ukiona golikipa amekuwa man of the match
Timu imecheza vibaya. Au timu imecheza ovyo, au timu imevurunda.
mnaruhusu sana.
Yaani siku zote ikiwa nyinyi mmezaliwa kwenye familia mko 9, alafu mnamtegemea mdogo wenu wa mwisho, maana yake hiyo ufe.
Wa mwisho. Ah, hiyo sio hiyo.
Alafu yeye yuko chuo eti, yaani wewe una miaka 30 unasema mdogo wetu yuko chuo atakuja kutusaidia. Nyinyi vipi? Nyinyi vipi? Familia vipi mnafanya?
Hata ajira hana.
Yaani ndio uko chuo anasoma. Kwa hiyo nafikiri kumtegemea, yani kitendo cha Diarra ndio kuwa muokozi. Hii ni tafsiri, ni ujumbe Chagamba, ni ujumbe kwamba jana tukucheza vizuri kiukweli. Na mwana Simba yote kama atajisifu kwenye mechi ya jana, manake sehemu pekee ya kumnyamazisha unamwambia tu mechi imeshaje. Yani hakuna lugha nyingine hapa ambayo
Sare bila bila. Alafu bado wewe una pointi 5 juu zile zile.
aliye tukio nitalipa Chagamba. Ile tukio la kuimba nyimbo Kilikuu, ile limenikaa sana.
Lipi? Kwamba tetemeka kwako Ni nani wewe?
Limenikaa hapa sana. Sana. Watu walikuwa tukipita huko wanapitia huku. Ndo anakuja wanatuma waangalie viongozi wetu wanakuja.
Ngoja, yani mkipita huko wenyewe mnapita huko, yani manake
Walikuwa wanapitia huku. Sasa hivi anakupiga vikumbo. Sio kwa anatuogopa. Unapiga goli 5, unapiga goli 2 kila bwedo unapiga.
sasa hivi mnafuatana hivi.
Sasa hivi sio, sasa hivi anakupiga kikumbo.
Do. Nidhamu imeisha.
Anapiga kikumbo. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kujipanga wakati mwingine, dabi bado ipo nyingine nakuja hapo mbeleni.
Tujipange na tuna michezo migumu kwanza kabla ya dabi. Kumbuka kuna game ya Singida Black Stars. Ni mara nyingi watu wakawa wamezungumza kama tuna mahusiano, lakini mimi sipendagi sana kujiwekeza huko sababu ukiangalia yani mimi kwanza kuna kitu kimenichanganya, yani nitegemea ile intensity ya game ya Simba na Dodoma Jiji iwe ni kama vile pamba iliyochambuliwa kwenye mechi yetu, lakini wale Simba wamekuja kama chuma kilichotoka kwenye moto, kama hakucheza ile mechi.
Kama mdogo wako. Wanasema mdogo wako. Yaani kama vile hakucheza ile mechi.
Haya shumu ile mechi ndio tumecheza sisi Yanga. Alafu Simba kacheza na Dodoma Jiji, kacheza na JKT kampiga 5 kwenye mechi ilivyokuwa vile.
JKT.
Alafu wewe mipango magumu na Dodoma vile. Alafu ndo nakuja kukutana na mnyama Zanzibar. Ilikuwa sio chini ya goli 3.
We.
Wewe bwana we. Sasa sisi tumetoka kwenye mchezo ule ambao ulionekana sio ushindani mkubwa sana. Wao wametoka kwenye mechi ngumu, lakini bado uwanjani wanaonekana kama wao ndio wametoka kwenye mechi ambayo ilikuwa daraja bana.
Kama hakucheza kabisa.
Jana amecheza.
Yaani kama wiki nzima walikuwa wamekaa ndani.
Bana, jana amecheza vizuri. Maneno mengi maana yake utakuja bayo taharibu tu.
Sawa.
Amecheza vizuri kwa jana.
Sawa, tuanze na Jumbi juu ya kilima.
Inategemea sasa unatakaje, lakini Sylvester Richard Wambura kutoka pale Eswatini, mwanangu JB kutoka Jumbi juu ya Kilima, lakini kocha Mwamba mchawi ana rangi kutoka pale Zanzibar.
Ah, mwana huyo.
Ndiye ni mwanangu sana, lakini si nikamsahau mwanangu Isaka Meni Baruku kutoka Zanzibar, kutoka Uroa Zanzibar, lakini nisiye nikasahau wadau wangu wa Sumbawanga.
Kutoka Uroa Zanzibar. Ndio. Ulienda kumsalimia mwanangu Mbaruku?
Baruku sikutana naye na amba jana tena baada ya mechi ile mnasalimiana saa ngapi ndugu yangu mshapagawa.
Nafikiri atakuwa alikuwa uwanjani.
Ah, wewe uwanjani yule mwenyewe.
Alikuwa ikimbia Yanga.
Yule uwanjani, kwenda uwanjani sisi ni kama Waislamu na msikiti. Lazima tuuze timu yetu bwana, tutamwachia nani? Ni timu yetu, kwa lazima tuisupport. Kwa hiyo mwanangu, lakini sio kamsahau mwanangu Raja yuko Dar es Salaam sasa hivi, lakini my brother Jerome kutoka zake USA, lakini sio kamsahau ndugu yangu Ahmed kutoka Arizona USA. Chagamba niache tena, sio kasahau wanangu
Ah, mimi ushasema ukitaja watu wa USA nikae kimya.
USA wa babe, anaitwa baba wa dunia sasa hivi. Ananiambia sababu nitambulisha sema baba wa dunia, anambia lakini msimu kaisahau nywa Tanzania, anaweza kapiga patrician kama mtu arudi kwake. Msisahau sana. Lakini sio kasahau wanangu wa Japani, Bajuni kutoka Japani, lakini my brother Kantona kutoka Japani, ndugu yangu Chuma Ramadhani, wanangu wa Sumbawanga ambako hiyo ni sehemu ambayo napata backup kubwa sana la ulinzi.
Bima unakatia kule.
Nakatia bima Sumbawanga, lakini sio kasahau wanangu wa Kagera, Bukoba, wanangu wa Kondoa, Dodoma, Shinyanga, Arusha, Mbeya, Tanga. Hajalewa wanatoka leo, lakini wanangu wa Zanzibar kama nilikutajia hao wako wengi sana wadau Zanzibar, lakini sio kasahau wadau wetu wa kutoka wapi kwingine kule Dubai, Qatar, kuna baadhi mambo kidogo South Africa, ukinitajia South Africa usikae sana hapo.
South Africa.
Sasa karibu mambo.
Sawa.
Lakini tuwape pole ndugu zetu ambao wako Dubai na Qatar na nchi zingine, Iran nyingi yuko Iran.
Na Iran. Kuna ndugu yetu yuko Iran pale.
Tupeni pole sana, Mwenyezi Mungu atawasaidia, atawajalia, jambo litakuisha, kila kitu kitaendelea kwa uwezo wake. Tunaamini yeye ndo mpangaji wa kila kitu, na yeye ndo analeta amani, na yeye ndo analeta mitihani ili waje tuendelee kumuomba na kuendelea kusema kufanya nini, anasema ile kurejea kwake. Kwa hiyo tuombe dua ndugu zetu, vita sio kitu kizuri, ni kitu ambacho kinaumiza watu wengi. Kwa hiyo toka wote tuseme shout out sana. Leo niondoke kama nani sijui ndugu yangu.
Leo ondoka kama nani yule nani? Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Simba bana bana miguu na matobo kwa mengi, atakuzoea.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.